Ukiwa kiongozi uwe na unyenyekevu, la sivyo unaweza kufanya madega. Ndio maana Musa wakati anawaongoza wana wa Israeli wakamvuruga, alafu Bwana akamwambia, watu wako wameshafanya ndama ya dhahabu, wanaweza kuiabudu, walishajichafua. Unasikia kiongozi mzuri mpaka Mungu anamwambia watu wako. Sasa imagine kwa leo kiongozi wa wapi ambaye Mungu atamutumia kama vile alimtumia Musa, akampa na fimbo. Nafikiri wa viongozi wetu wa madini, Mungu akiwapatia fimbo kama vile alivyompatia Musa, hiyo fimbo inaweza kuwa ya kumaliza Wakristo wote. Yaani unataka kusema kidogo na kupiga nayo kichwani mpaka na unadondoka. Lakini Musa alikuwa mtumishi mzuri. Musa alikuwa